Chama tawala nchini Tanzania CCM leo kimeanza vikao vyake kwa ajili ya kuchuja majina ya wagombea wa nafasi ya uspika wa bunge huku wagombea 71 wakijitokeza kuwania nafasi hiyo. George Njogopa na taarifa zaidi.
Kamati kuu ya chama hicho ndio yenye jukumu la kupitia majina ya wagombea hao ambao wamevunja rekodi kwa kujitokeza kwa wingi kuwania nafasi hiyo iliyoachwa wazi na spika aliyejiuzulu Job Ndugai baada ya kutoa kauli iliyokosolewa vikali na Rais Samia Suluhu Hassan. Kama alivyosema katibu msaidizi wa CCM Solomoni Kitunda, kuwepo kwa wagombea wengi katika hatua ya kwanza ni ishara ya kielelezo cha kuimarika kwa demokrasia ndani ya chama hicho.
Katika wanachama hawa wanaume wapo 60, lakini wanawake wapo 11.
Ingawa katika majina ya waliojitokeza kuna wale wanaotizama kama wanasiasa waliojitosa kama kujaribu bahati tu, lakini baadhi ya majina katika orodha hiyo yanaonekana kuwa na nguvu zaidi na pengine akawapa wakati mgumu wajumbe wa kamati kuu wanaokutana kuanzia leo. Wachambuzi wa siasa za Tanzania wamekuwa na mijadala inayokinzana kimtizamo kuhusu kujitokeza kwa idadi kubwa ya wagombea katika nafasi hiyo inayotajwa kwamba ni nyeti. Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba wagombea wengine katika kinyang'anyiro hicho wanajaribu kupima namna wanavyokubalika kuelekea katika mbio za uchaguzi ndani ya chama na ule uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2025, kama anavyoona mchambuzi huyo John Kitoka.
Ni mkakati mahususi. Wengine individual wanataka waboreshe ile muonekano wao, visibility, waonekane kwenye jamii. Inawezekana hawako serious kabisa kutaka kuwa speakers, lakini wapo wanataka kuonekana. Kwa hiyo ukiangalia hiyo sababu, ukiongea na ile nyingine ya kujipima ni namna gani wanakubalika ndani ya chama, inaweza ikakupa sababu kwa nini watu wengi wanajitokeza kwa kiasi hicho.
Spika ajaye huenda akakabiliwa na masuala mengi tete, ikiwemo namna atakavyomudu kushughulikia mjadala unaoendelea kuhusiana na wabunge 19 kuteuliwa wanaodaiwa kuwakilisha Chadema. Chama hicho kimewakana wabunge hao na tayari kimeshawavua wanachama. Ama masuala mengine ni namna atakavyomudu kulifanya bunge linavyoendesha mambo yake kwa uwazi na kutekeleza jukumu lake la kutoingiliwa na mihimili mingine, hasa muhimili wa serikali, swala ambalo linatajwa kujitokeza mara kwa mara wakati wa uongozi wa Spika Ndugai. Bunge lijalo limepangwa kuanza kukutana mapema mwezi ujao na jukumu lake la kwanza litakuwa ni kufanya uchaguzi wa spika.